Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambao vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa na vimekuwa vikiwahusu hawa macelebrity wakubwa ambao of course wamekuwa na influence kubwa au nguvu ya ushawishi ya hali ya juu sana kutokana na zile talanta zao ambazo wamekuwa wakizitumia katika engo mbalimbali, na of course muziki umekuwa ukitambua uwepo wao katika game na namna ambavyo wamekuwa wakizidi kukua kabisa. Na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, mmoja kati ya superstar ambaye mwenye mafanikio makubwa na amekuwa na uwezo mkubwa sana katika industry na amekuwa anakuwa kwa kasi zaidi kila siku kutokana na aina ubora wa muziki ambao amekuwa akiutoa, lakini pia ubunifu ambao anakuwa anauweka ndio ambao unazidi kushawishi ya kuzidi kukua kwa kasi, lakini pia kuendelea kutengeneza muziki mzuri kwa namna moja nyingine. So tumezidi kumuona bwana anazidi kukua, ameweza kuingia pia kwenye tuzo ambazo ni kubwa sana duniani ya ambazo hizi bwana si tuzo zingine bali ni Grammy Awards na MTV EMA Awards ambazo of course ni tuzo ambazo zinafanya vizuri sana. Tukianza na MTV EMA Awards, hizi ni tuzo ambazo of course zinakwenda kufanyika jijini Manchester Novemba 10, ambako hapo bwana tutaweza kujua nani ni nani na nani ni nani, kwa sababu Diamond Platnumz yupo kwenye kinyang'anyiro cha Best African Act akiwa anashindana na mtu kama vile Ayra Starr, Asake, lakini pia yupo mwenye Diamond Platnumz, Tems kutoka South Africa. Hao ni watu ambao wameweza kuingia katika mashindano na Diamond Platnumz ili kuweza kupata hiyo Best African Act. Lakini pia ukija kwenye Grammy Awards ambazo hizi ni tuzo kubwa zaidi na ndizo ambazo of course idadi kubwa watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu kutaka kuona Diamond Platnumz akibeba tuzo hizi kwa sababu ya heshima yake kubwa ambayo ziko nazo hizi tuzo, lakini pia namna ambavyo magwiji wa muziki wamekuwa wakizipambania kuweza kuzipata kwa namna moja nyingine, kuanzia marappers duniani tumekuwa tukiona anayeongoza kwa hii tuzo basi ni Jay-Z ambaye of course ana tuzo takriban 20, lakini pia anayekuja basi ni Beyonce, lakini pia wako wasanii wengine tofauti tofauti ambao wameweza kuchukua tuzo hizi. Na kwa Afrika yupo Burna Boy ambaye of course akaamua kuweza kubadilisha na jina kujiita Burna Boy Gram, lakini pia yupo Wizkid ambaye anaweza kufanikiwa kuchukua tuzo hii ya Grammy Awards. So hiyo imekuwa ni chachu kubwa sana kwa Diamond Platnumz kuweza kuchukua kutokana na kwamba Burna Boy na Wizkid wamekuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa nao kwenye ushindani mzito sana kuweza kuhakikisha kwamba anachukua tuzo kama hizi za Grammy, endelee kumpa heshima na kuweza kumfikisha katika level ambayo ni hali ya juu sana kila siku. So imekuwa ni swala ambalo ni very surprised kwa idadi kubwa watu na limeweza kuweza kuwa influence na kuweza kuonyesha dhahiri shahiri kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo game ya muziki bwana inazidi kukua kwa kasi na kufika katika level ya hali ya juu kwa kiasi kikubwa sana, na imekuwa ni moja kati ya nafasi nzuri sana ya artist huyu bwana kuendelea kutengeneza jina lake katika level ya hali ya juu na kuendelea pia kuwakilisha muziki kutokea hapa 255, lakini pia Afrika kiujumla, kwani muziki ambao unazidi kukua kwa kasi sana kila siku. So kuna jambo ambalo limeweza kutokea na hili limeweza kushtusha idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi hawakutarajia kuweza kukutana na kitu kama hichi ambacho of course bwana kimechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, kutokana na kwamba watu wengi bwana kimeweza kushtusha kwelikweli, na hii ikiwa inamhusu Diamond Platnumz ambaye huyu ni superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 na mwenye mafanikio makubwa sana hasa kwenye kiwanda cha muziki, kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya kila siku, namna ambavyo amekuwa akicheza na audience wake na namna ambavyo amekuwa akitengeneza cloud kubwa sana kila siku, imradi muziki wake bwana uzidi kufika katika level ambazo ni za hali ya juu na za kiinternational zaidi. So Diamond Platnumz bwana amekuwa ni full package kwa kiasi kikubwa sana, na hichi ndio kitu ambacho kimeweza kusababisha hili kuweza kuibuka. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii imekuwa ni issue ambayo imekuja ghafla sana na kuweza kushtusha idadi kubwa ya watu, lakini pia kuweza kuwafanya bwana.
Watu wengine bwana kuweza kuwaza sana kuhusiana na hili swala, kwa sababu Diamond Platnumz right now yupo kwenye vita ambayo ni nzito sana, kutokana kwamba yuko na haters ambao hawapendi zile movement zake ambazo anazidi kuzifanya kwenye muziki, kwa kuweza kuona kama mpaka ameingia kwenye nomination ya tuzo kubwa kama Grammy Awards, ambazo hapa ameingia kama Best African Performance, lakini pia na Best Video ikiwa ni ngoma ya Komasava. So hiyo inampa advantage kubwa sana ye kuwa na pointi tatu za mapema ambazo hizi bwana zinazidi kumfanya bwana aendelee kuwa na numbers kubwa za watu. So wale haters bwana wanakuwa wanamwombea sana mabaya na vitu kama hivyo. So yupo moja kati ya stylist wake ambaye huyu mara nyingi amekuwa aki design na kumtengeneza katika namna fulani ili awe na good look, kwa sababu muda wote superstar bwana chochote kinaweza happen. So ukiwa katika mazingira ambayo yanakuwa ni mabaya, obvious unaweza kujikuta bwana unatia aibu. So katika namna fulani ya kuweza kujiandaa na kuweza kupaka baadhi ya mafuta ambayo of course anaweza kusababisha ngozi yake ikakaa sawa, ndipo ambapo ameweza kujichanganya kuweza kupaka mafuta ambayo yanaonekana bwana yana madhara kwake, yani kwamba ngozi yake haikubaliani na hayo mafuta. So madhara yake yaliyoweza kutokea bwana, ameweza kutoka na mabakabaka makali sana kama ya kuungua usoni mwake, na hii imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imemshtusha pia hata mamake mzazi, nikimzungumzia Mama Dangote, na wengi wakimjua kwa jina Mama Dangote, lakini jina lake halisi bwana akiitwa Sandra. So imekuwa ni jambo ambalo limeweza kushtua idadi kubwa ya watu na kuweza kufanya watu wengi kuwa na attention kali zaidi against hichi kitu ambacho kimeweza kutokea kwa superstar huyu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course ni mila au kioo cha superstar wengi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.